Imani ndiyo chanzo cha utulivu, kwa sababu imani inakufanya umweke Allah katika kifua chako, na ukimweka Allah kifuani utaupata utulivu. Alladhina amanu tasma'innu qulubuhum lidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Allah sema walioamini mioyo yao inapata utulivu kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala. Jueni kwa kumweka Allah, kumkumbuka Allah, ndiyo mioyo yenu itakuwa na utulivu. Dunia haina mazuri, hakuna maisha mazuri kama maisha ya ndoa, lakini ndani yana kero kibao vingi sana, au si kweli? Na hayo ndio maisha bora ya mwanadamu, ni maisha ya wawili watakapokuwa pamoja, lakini pia ndani yake ina makero. Kazi ina kero lake, biashara ina kero lake, kila kitu duniani ni mapambano. Ya ayuha al-insan innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi, wewe ni mapambano tu katika ulimwengu mpaka siku utakaokutana na Mola wako. Lakini mapumziko yako na mapambano haya utayapata wapi? Nyumba yako, kero lako la nyumbani utalituliza vipi? Ukimweka Allah mbele yako, ukaifanya ndoa sababu ya wewe kuishi maisha ya ndoa ni kumridhisha Allah. Ukimweka Allah mbele, mengi katika makero yatashrink, yatayeyuka, yatashuka, kwa sababu wewe una matarajio makubwa kuliko yale. Saa nyingine waweza kupata matatizo, lakini ukimweka Allah mbele, ikaja fikra haya matatizo ni sababu ya mimi kupata malipo makubwa mbele ya Allah, matatizo yale yatakuwa mepesi. Intakunu, Allah asema intakunu ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Kama nyinyi mnaumia, hata wasokuwa Waislamu pia, si sisi tu. Mwanadamu alipo anapambana na maumivu, hata wasokuwa nyinyi, ya'lamuna kama ta'lamun, wanapata maumivu kama mnavyopata nyinyi. Watarjuna min Allahi ma la yarjun, lakini nyinyi mnapata relief, mnapata mapumziko, mnapata raha ya kusahau matatizo, kwa sababu mnatarajia kwa Allah. Ambao wasokuipata imani hawana Allah, la maula lahum, hawana mola wa kumtegemea. Hawa ndio wale wanajiuliza why me, why me? Sisi hatuna why me. Sisi tukizidiwa na mambo twamwambia Allahumma la sahlan illa ma ja'altahu, Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala. E Mola, hakuna wepesi ila kwa lile ambalo wewe umelijalia kuwa ni jepesi. Kwa hivyo tutapata utulivu pale tutakapokuwa imani yetu ndiyo kwanza, vitu vingine namba mbili tatu, lakini kwanza mweke mbele katika maisha yako.